Kutana na shabiki ambaye ametokea ndani hapa ya Lupaso Benjamin Mkapa analia. Kaka, vipi kilio hicho?
Bwana, nalia kwa sababu watu wa Yanga wamenivamia pale wakati naojua wamenipiga.
Ndio.
Cha kwanza.
Ndio.
Lakini sisi ni Simba, tumecheza sana, tumefungwa sana. Kiuhalisia Simba amefungwa mara nyingi sana. Hatujawahi kuanzisha vurugu. Yanga ni ndugu zetu. Tukitoka baada ya mechi tuko mtaani huku, tuko wote. Tunapiga madili ya hela wote. Haya ni masuala ya soka, ni soka ni kitu cha kawaida.
Mpira sio vita.
Mpira sio vita, lakini watu wa Yanga watutia vita, shida nini? Mimi nashangaa, natoka naojua watu wananivamia, shida nini?
Wewe unahisi umepigwa kisa nini yale?
Nimepigwa kwa sababu ananiambia kwamba mimi ni mchawi. Sawa. Hapana, mimi sio mchawi, mimi naitwa malaika wa Simba. Sawa. Simba ili soka, mimi nikisema kwamba natoka Sudani kuna ubaya ndugu zanguni?
Hapana.
Huu si utani kama utani mwingine. Ina maana kesho kwamba je, wao wakifika hapa wakisema wao wametoka huko wapi Sudani kwa wapi huko, je, tuwapige? Hapana, na Yanga tufike hatua pale tujue kwamba hii ni soka. Tafsiri ya soka, Simba na Yanga ni watani. Maana utani basi tusipigane. Sawa. Mpira kama Yanga amedrop mechi tatu inaonekana. Sawa. Sio vitu ambavyo kupigana. Mwisho habari, mimi imeniuma sana kwamba wana Yanga wamenipiga, lakini kiukweli niliwaambia na Yanga mechi ya leo Yanga hawezi kupata ushindi.
Kumbe uliwaambia kabla.
Niliwaambia kabisa kabla ya mwanzo hawezi kupata ushindi kwa sababu sawa, bado wamemfukuza, nasikia wamemfukuza mapema.
Hapo hata waandishi wa habari
Sawa, wamemfukuza mapema kocha. Kocha moja aliwezi kufukuza kocha. Leo hii kocha ameingia mpya, alafu mechi ya kwanza mechi kubwa, mnategemea nini?
Watu wa Yanga mechi sio ya Simba.
Tuambie.
Bana, tuwaoje watu wa Yanga. Kaka. Wewe si mtu wa Yanga, acha tuongee, wewe si mtu wa Yanga.